Oya, mambo vipi? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Tunagonga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Leo nataka utambue we mwanamke mambo ambayo wanaume hatupendi wakati tunakudinya ama wakati tunapigana kuni. Bila kukuwestia time, Mr. Kuni Massage Services. Oya, umesubscribe kwa channel yangu na umebook for the services massage. Cheki, niko na massage aina tofauti tofauti. Ni wewe tu unipigie simu ama unitumie WhatsApp message, alafu nitaweza kukuelezea aina za massage ambazo ninapeana. Na ningependa ujue kuwa massage zangu ni kwa wanawake peke yake. Services zangu ni za home and hotels services, yani home hotels services, door to door. Yani namaanisha kule ambapo utakuwa unataka nikuje, nitakuja, kwa sababu sina specific office ama specific place ati hapa ndio mahali ninafanyia massage. Mimi ninasonga nikisonga, ninasonga ninasonga. Jambo la kwanza ambalo wanaume, mimi kama mwanaume sipendi wakati ninakudinya unaanza kuniambia mwaga, unaniharakisha mwaga. Kwani mbona unaniharakisha nimwage? Na niko pale kwa kuhisi ule utamu. Let me take my time, ni enjoy kuma yako, nipate raha ya kuma yako, ni enjoy joto ya kuma yako, nisikie utamu, ndio nimwage. Mtu kama mimi si wa dakika 5 unaniambia nimwage, unaniharakisha nimwage, mbona? Why? Nimekuja ama umekuja tuweze kuenjoy, so wacha kuniharakisha ati mwaga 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 mwaga. Haifai uniharakishe ati mwaga mwaga. Wacha ni take my time ndio niweze kumwaga kwa raha zangu, yaani ni feel ikitoka zikichomoka. Namba 2, nimekudinya shoti ya kwanza, alafu mimi huyo nimerelax, unaanza kunishikashika, unaniambia si usimamishe, nisimamishe, simamisha ni uniingie, simamisha uniingie. Oya, mbona unaniharakisha nisimamishe niingie? Hapo utani turn off. I'm telling you, utanifanya ni turn off. Nilikuwa niko na hamu, ninajigain ile energy, nina gain ile tamaa ya kukudinya ndio niweze kusimamisha, lakini sasa wewe unaanza kuniingia kwa akili, unaanza kuniudhi, nitakasirika na hiyo kitu haitasimama. Let me take my time niweze kufikiria ile utamu nimepata ya kwanza, nisimamishe nikudinye ya pili. Number 3, mimi ninapenda nikiona mwili wako wakati nakudinya. Sijui huyo mwingine, lakini mimi kama mwanaume ninafurahia sana nikiona mwili wako. Hivi ninamaanisha kuwa kuna wale wanawake ambao wanapenda wanadinywa wamevaa nguo. Kuna wale wanawake wanaingia kwa nyumba room amezima taa. Unazima taa why? Eti unaaibika sababu ya mwili wako. Oya, mwili wako ni mwili wako. Mimi niko na haja na kuuma na matiti. Sasa hizo zingine hazinihusu. Oya, lakini wakati unaficha ile wakati nitaona ndio nitakuwa turned off. Wacha nikuzoee kuanzia siku ya kwanza, nijue uko hivi, niko uko yani uko kivipi, nikujue. Number 4, kwanza kunilinganisha na your ex, your former boyfriend. Unaanza kunilinganisha na ex wako vile alikuwa anakudinya, unaanza kusema ule mzee wangu hakuwa ananidinya poa, kumbe uko fiti. Ule mzee wangu alikuwa ananipiga kuni, lakini hakuwa ananipiga kuni poa. Stop comparing. Hapo ni turn off. Hiyo kitu I hate it.
Ninaichukia. Unaniona tu all of a sudden kuni imedrop because of talking nonsense. Unaongea upuzi. Kuna wale wanawake huwa wana fake orgasm. It takes a real man to know when a woman is faking orgasm. Hatupendi. Especially kuna ule mwanamke anapenda tu kupiga nduru. Umenusisha hapa ameshaanza kupiga nduru. Umechomoa ani nduru tu, na hii nduru yenye anapiga haileti show ya climaxing. Unajua climaxing sio? Climaxing unatoa sauti kutoka chini ukiipandisha ikiendanga na inazidi na inazidi na utamu. Dem ambaye amekimya, dem amelala hapo kama mgomba wa ndizi. Hiyo kitu mimi kama mwanaume siipendi, yani inanionyesha tu waziwazi kuwa wewe ni kama umenifanyia favor, ni kama umedharau game, ni kama ufeel chochote, inani turn off, inanifanya pia mimi najidharau na kuwa na low self esteem. Alafu kuna wale madem ambao wako very lazy kwa bed, yani dem ako lazy, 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 hajui ni nini imemleta hapo, hanengui kiuno, hayuko creative, hayuko active, ako tu pale. Oya, mimi nitakuacha uende zako. Dem anauliza, uko karibu kumwaga, usimwage. Babe, uko karibu kumwaga, usimwage, usimwage. Okay, itategemea ni nani unaambia, sababu kuna wale wanaume ambao kama mimi ninaipeleka muda mrefu. So mimi hata ukiniambia nisimwage, yes, sitamwaga na nitaiprolong for a very long period of time mpaka wewe mwenyewe uanze kuitana. Kuna wale mademu wenye wako tu. Kuna wale mademu wenye wako tu. Usipomwambia unataka kumdinya, yeye yuko ako na nyege lakini anashindwa vile atakuambia. Initiation hakuna, yani dem anaogopa mpaka kukuambia, but I'm proud nowadays unapata dem anakuambia, mimi niko na nyege, mimi nataka unidinye. Oya niaje, si twende hivi unigonge. Oya, siku hizi madem wana initiate and I'm proud of that, lakini kitambo. Lakini unfortunately bado kuna wengine ambao wako hivyo. Hawasemi wanataka kudinywa wala hakuambii kuja unidinye, ako tu. Usiposema, usipo initiate ni hivyo. Kuuliza maswali za kijinga. Babe, utanibuyia iPhone 6. Babe, last time ulisema utanifanyia kitu fulani. Na tunadinyana, oya, tunadinyana, concentrate kwa kudinyana. Hii maswali zingine za kipuzi wachana nayo. Ungeniuliza before tuanze ama niulize after. Stop spoiling the mood. Last but not least, kupeana kuma as if ni favor unanifanyia. Unajua kuna wale wanawake wenye wao wanaona ni kukupanulia mguu amekufanyia favor kubwa sana. Anasahau kuwa pia yeye atamwaga, pia yeye atasikia utamu na atapiga nduru hapo, ni kana kwamba yeye ndiye anaenjoy peke yake. Sasa inafika anaanza kuona ni kama anakufanyia favor. Ushajipata na ule dem mwenye mmedinyana leo alafu unamwambia babe, basi kesho tunaweza meet. Ai. Kwani ni mboga? Kwani ni chakula? Ama uko na wife unamwambia si kama hivi, ai, si tulidinyana asubuhi. Ah, kwani ni mboga? Ah, mimi sina mood. I'm not in the mood. Your wife should always be in the mood. Your girlfriend should always be in the mood for you. Kama ina take wewe mwanaume Kuweka mwanamke in the mood ndiye akupee kuuma, huyo mwanamke hakupendi. Your woman should always be in the mood for you. Hiyo ndio inaitwa feelings. I repeat, your girlfriend, your wife should always be in the mood for you. If she's not in the mood for you, ati mpaka wewe umweke in the mood, that woman is not for you. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?